Ni safari inaendelea, tulikuwa tumeanza hii safari kule mapema. Na safari, kitu cha muhimu katika hiyo safari ni kuzidi kuongea na wananchi, kuwaeleza ile mipango ambayo tuko nayo, na pia kusikiliza wananchi zile changamoto ambazo wanazipitia hivi sasa. Manake malengo ni kwamba baada ya tarehe 9 kuwe na mabadiliko katika utendakazi na utoaji wa huduma kutoka kwa serikali ya kaunti kwa manufaa ya wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta.
Mheshimiwa Mruttu, ukitembea tembea mtaani.
Kwa nini naomba ugavana? Kwanza ni naruhusiwa kufanya hivyo na katiba. Pili, vile vile nimepata msukumo mzito sana kutoka kwa wananchi kutoka maeneo bunge yote manne, kutokana na zile changamoto ambazo wamenipitia, na ni pamoja na hali duni ya huduma ya afya katika kaunti yetu, pamoja na changamoto za wafanyikazi, pamoja na hali ambayo haieleweki ya kutoa basari, na vile vile hata sekta zingine zote zile ambazo ni za uchumi, pamoja na wakulima kuna kilio, wafugaji kuna kilio, wachimba madini kuna kilio, hata watu wengine tu kama wasokoni na vile vile hata wale ambao shughuli zao ni za vibanda. Wengi wamekuja kwangu wakilia, paka wa vijana wa kupasua kokoto, wale ambao wanafanya shughuli za biashara ya mchanga vile vile wamekuwa na kilio. Kwa hiyo kutokana na hicho kilio na msukumo huu ambao umeendelea sasa kwa zaidi ya miaka 2, basi nikaona wacha nirudi kwa wananchi kwanza niendelee kusikiliza changamoto wanazopitia, na vile vile najua suluhisho sasa, na ndio maana wananchi wakawa wanakuja kwangu. Kwa hiyo na matumaini kwamba tutarudi pale na tutaweza kunyorosha yale ambayo mambo hayaendi vizuri.
Ningependa sana kando na kuwa naibu wa gavana niwe na wizara ambayo pia iko chini ya yangu, kwa sababu nimefanya kazi kwa county kama waziri kwa hii serikali ambayo iko sasa, na naelewa vile county government inafaa kuwa ikiongozwa. Kwa hivyo usaidizi wangu mkubwa kwake ni ile experience ambayo nimetoka nayo, nimefanya nayo kwa hii county government. Na pia kama mkazi wa Taita Taveta naelewa changamoto ambazo wamama wanapitia, vijana wetu wanapitia. Najua zile programs ambazo tulipata wakati huu wa sasa ambazo tulikuta kwamba zimeshafutiliwa mbali. Nikiwa kwa cabinet nitaziangazia zaidi ambazo zilikuwa zinaangazia wamama na vijana wetu ambazo saizi haziko, wazee. Nitahakikisha kwamba mswada imepitishwa kwa cabinet kwamba hizo program zirudi za kusaidia watu wetu wa Taita Taveta County.
Asante sana. Fikra zangu kwanza nawashukuru nyote. Na pili, ningependa kusema kwamba ile miradi ambayo tulikuwa tumeanza tuweze kuiendeleza kwa kasi sana, maana nimeona mambo mengi ambayo yanatokea hasa kwa kina mama kudhulumiwa, vijana wetu, na ni mambo ambayo tukiyazingatia tutakuwa tunasaidia jamii, na jamii ikiwa nzuri tutaweza kuendeleza maisha yetu. Asante.
Asante sana. Ongea na kina mama pengine kwa kaunti mnapoanza kuomba kura.
Akina mama kokote pale mlipo, nawaomba sana mtushike mkono, mtupigie kura Bwana John Mtuta Mruttu ili aweze kurudi na arudishe ile miradi ya mwanzo aliyoanza nayo, kwa sababu yeye kama ninavyomuona ana imani na ana upendo na watu wake wa Taita Taveta County.